Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tumwangazie jini mahaba. Kumekuwa na tungo nyingi sana kuhusu jini mahaba na maelezo mengi sana kuhusu jini huyu, lakini pia watu wengi sana wanaropoka tu bila kumjua. Lau kama wangemfahamu basi wangezidi kumwomba Mwenyezi Mungu awaepushe na mtihani wa kiumbe huyu. Jini mahaba ni moja kati ya majini waliokuwa na nguvu sana na waliopo karibu sana na ufalme wa Dajjal ama shetani ama Ibilisi Lusifa, ambaye pia wengine humuita mpinga Kristo. Mpendwa mtazamaji wa HMG, kuna daraja tano tu za majini katika ulimwengu huu tunaoishi. Miongoni mwa ukubwa wa tabaka la majini ambayo yanasadikika kuwa milioni 72. Hii ni idadi iliyopigwa na baadhi tu ya mashetani wenyewe, lakini tukizungumzia kiasili ya majini hawa wapo katika makundi matano peke yake. Watu wamekuwa kidanganywa sana kwa hadithi na baadhi ya tungo za viumbe hawa, lakini unachotakiwa kuelewa ni kwamba idadi ya viumbe hawa kwa wingi wao anayejua ni Mwenyezi Mungu peke yake na hakuna mwingine anayejua. Zaidi ya hapo tunakisia. Elewa pia kwamba majini hawa mtu akikwambia masubiani, masharifu, mashetani, mizimu, vibushiti, vinyamkela, mapepo, makudamu, muwakili, ruhani, jini mahaba, makata, shetani vile vile, subisubi na majini yote na kadhalika. Weelewa tu ni kwamba ni moja ama ni jamii moja tu, wote ni majini. Yote hiyo ni jamii ya majini, hayana tofauti, isipokuwa tofauti ni maumbile yao au hasama wao wanayofanya au misaada yanayotoa, ndio hupewa majina tofauti tofauti kulingana na kile yalichomfanyia ama yanavyoonekana. Asili ya jina hili ni jina lililotungwa na sisi wenyewe wa Tanzania ili kuweza kutambulisha ni kiumbe cha namna gani tunachokuwa tumekusudia, lakini kwa maelezo unatakiwa ufahamu kuwa jini huyu kazi yake na katika mambo ambayo anayafanya zaidi ni kuhakikisha zinaa inatawala na kazi zote zinazohusiana na ngono. Jini huyu hutumika kutumia watu ndoto za ngono, hutumika kuwalawiti wanaume kwa wanawake kama popobawa, hutumika pia kuwafanya ama kuwashawishi wale alionao kuingilia ama kuingiliwa kinyume na maumbile, kuwaingilia watu na kuwafanya michezo ya kinyume na maumbile. Hutumika pia kuua kwa kubaka. Pia shetani huyu hutumika pia vile vile katika kuleta ufakara, hutumika pia katika kuwafanya wazee na watu wazima kuzini na watoto wadogo na kuwafanya watu wawe na ashiki kupindukia. Lakini pia kubwa katika mambo anayoyafanya ni kuwaondolea wahanga hisia za kimapenzi na kumfanya mwanaume asiweze kusimama ume tena ama asiweze kusimamisha ume barabara, unakuwa umelegea, na pia kuwaondoshea wanawake raha za mapenzi, na wengi huwafanya kukosa kabisa hamu ya mapenzi na kuwapa mvuto kwenye jinsia inayofanana nao ama mapenzi ya jinsia moja. Baadhi ya watu humuita popobawa kulingana na yale aliyoyafanya, na wengine humuita jini mahaba kulingana na alichofanya. Wengine humuita majina wanaoyajua wao, lakini wazungu hawa huwaita sukubi ama skubasi, yaani hiyo kila mmoja anakuwa ni dume na mwingine ni jike. Kwa maana hivyo hakuna jini anayevutia, hakuna jini anayevutia. Ni kwamba jini mahaba, sijui jini makata, sijui jini gani, jini gani, wote ni wamoja tu, isipokuwa anapomtokea mtu hujibadilisha na kujivika ngozi ya mtu mwingine. Aidha utamwona na mvuto, lakini nyuma pazia ni jini linalotisha.